Wanasema kwamba Ayubu kaja kuchukua nafasi ya Manula na nini. Hivi wewe unapokeaje maneno kama haya ya watu mitandaoni?
Mimi ni binadamu kama binadamu wengine tu, hakuna mkubwa kuliko timu. Kama nafasi ni yake, mimi ni nani?
Okay.
Nothing. Haina haja wewe kuonyesha hasira zako ikiwa wao hawezi kujali hasira zako.
Ni mwaka 2024, ni mwaka mpya na Tecno Tanzania, Tecno Mobile wamekuja na jambo lao kubwa sana, ni Tecno Spark 20. Tumeona teaser mbalimbali kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ujio wa simu hii mpya ya Tecno, lakini mimi nikawa surprise sana na posti ambayo ameiposti Aishi Manula. Bila shaka yeye atakuwa ni ambassador au influencer wa hii product mpya ya Tecno. Kwenye posti ya Aishi Manula nimeona ameelezea kuhusiana na kwamba kutakuwa kuna big surprise siku ya uzinduzi wa simu hii mpya na kiingilio ni shilingi 10,000. Sasa nikajiuliza, kwa kampuni kubwa kama Tecno kuweka kitu kama hiki, ngoja nimtafute mtu ambaye ameposti mwenyewe, Aishi Manula, Tanzania One, tuzungumze pia kuhusiana na hili. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Aishi, mambo vipi mzee?
Bro, safi safi, inakuwaje bro?
Fresh, uko poa?
Alhamdulillah, niko poa kabisa.
Season vipi ya kupumzika hapa kidogo? Imeenda poa kabisa holidays.
Kwa wengine ni holiday, lakini kwa kina sisi tunaendelea na shughuli, yes.
Sawa. Tecno, naona unafanya kazi sasa hivi na Tecno. Nataka nifahamu kwanza Aishi, ambassador pale, influencer, lakini pia kupata nafasi ya kufanya kazi na brand kubwa kama hii ya Tecno. Tunafahamu pia ukubwa wako ambao pia uko nao kwenye soka la hapa Tanzania.
Yeah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa chance tena kwa mara nyingine, na kama ulivyosema Tecno ni brand kubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo Tecno kuniona nadhani kwangu ni fursa kubwa, na kama unavyojua tuko wachezaji wengi, wako watu wengi ambao wangeweza kupata nafasi hiyo, lakini ukisema kwa nini mimi, nadhani ni kwangu ni Mwenyezi Mungu, na nadhani ni kwa ukubwa nilokuwa nao na kile ambacho nimekifanya kwenye tasnia ya michezo.
Ni kitu gani ambacho Aishi huwa anakizingatia sana kabla ya kampuni kuingia dili na wewe?
Cha kwanza naheshimu. Kwanza naheshimu kile wao ambacho wamekifanya, kwa sababu kama nilivyosema watu tuko wengi sana. Kwa hiyo mpaka wao wamekuja kwa Manula, hiko ni kitu cha kuheshimu kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo kile ambacho watu wanakifanya kwangu mimi huwa na appreciate, kwa sababu na appreciate mimi mwenyewe kwa kile ambacho nafanya kwenye kazi yangu. Nadhani kile ndo ambacho kinaonekana na watu wanapenda kwa sababu kile ambacho nachokifanya. Lakini pia ni kuendelea kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo ananipa pumzi na yeye ndo ananifanya, ananipa nguvu ya kupigana, nguvu ya kupambana, nguvu ya kufanya kila jema, kwa sababu moja ya sababu ya watu kuja kufanya kazi na wewe ni kuona ukiwa unafanya kazi yako vizuri, tabia yako iko njema nje na ndani ya uwanja, na ndio maana wao wanakubali kufanya kazi na wewe.
Okay.
Yeah.
Sawa. Aishi, ushafanya kazi na makampuni makubwa sana Tanzania. Kwa kawaida tumekuwa tukiona kwamba makampuni yakiwa yanazindua jambo lao au yanatangaza jambo lao, mara nyingi wanahitaji sana watu wengi wawepo katika uzinduzi. Lakini nimeona kwa Tecno imekuwa tofauti sana. Wao wanahitaji watu waje, lakini lazima hawa watu walipe kiingilio cha shilingi 10,000. Target yenu ni wanafunzi, na wewe ndiye ambaye umeposti huu ujumbe. Nikasema nikutafute, ni kitu gani ambacho kikubwa sana ambacho umewaandalia watu wanafunzi hawa wa vyuo mbalimbali? Ni wanafunzi wa vyuo mbalimbali pia wanaalikwa kuja pale siku ya uzinduzi. Ni kitu gani ambacho special sana kipo siku hiyo?
Yeah, nadhani Tecno tumewaandalia mambo mazuri, mambo makubwa kwa ajili yao, na ndio maana tumeweka kiingilio kwenye hicho kitu ambacho ni sio kitu cha kawaida kwao, sio kitu cha kawaida kwa Watanzania na watu wote ambao wanaona kwenye siku za uzinduzi kama hizo mambo yanakuwa bure, kwa sababu ukiangalia Tecno sio kama wasanii labda useme leo anaenda kuzindua albamu ataweka watu viingilio, watu waingilie kwa sababu anaenda kule kuburudisha. Lakini Tecno inaenda kuzindua jambo lake, na inapoenda kuzindua jambo lake inahitaji watu waende kuona, na wale watu ambao wanaenda, kila mtu anaangalia anaona kwanza, mbona wale watu wanaoenda kule wanaenda kutoa fedha, wanatakiwa vile vitu wavilipia, hawezi kupata bure. Hakuna labda sema burudani wanayoipata mule ndani kwa sababu ya kununua hivyo vitu, ni kwenda kuona uzinduzi wa kitu, kuona uzinduzi wa kitu fulani. Kwa hiyo inakuwa inaipa watu sintofahamu, lakini niwahakikishie watafurahi, wataenjoy na hawatojutia wao kuwa sehemu ya huo uzinduzi.
Kutoa 10,000 yao. Okay.
Kwa hiyo wana kila sababu ya kununua tiketi na kila kitu kiko wazi.
Upatikanaji uko vipi wa tiketi hizi?
Uuzaji wa tiketi uko CBE upo, wanauza tiketi wa vyuo mbalimbali pia vinauzwa hizo tiketi, na namna ya kupata ni kuna wale Chuo wana wale mawaziri wao.
Vyuo mbalimbali vyote.
Kwa hiyo wale mawaziri wao ndio watakuwa wanasimamia jambo moja ama lingine kwa upatikanaji wa tiketi. Lakini kwa vyuo ambavyo wale mawaziri watakosekana kupewa hizo tiketi, basi kuna namna bora ambao zitatolewa namba kwa ajili ya wao kupiga simu na kuona namna gani wanapata hizo tiketi ili waweze kufika na kupata hizo big surprise kwao. Yeah.
Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao naweza nikasema hawanaga pressure sana ya mitandao ya kijamii. Ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii, lakini maneno yanaweza akawa mengi mitandaoni na vitu vingi, lakini sio mtu ambaye unaweza ukaanda na pressure ya mitandao ya kijamii. Nataka nifahamu management yako ndio ambayo imekutrain kuwa Aishi huyu wa kutokuwa busy sana na mitandao ya kijamii, kutojibu watu kwenye mitandao ya kijamii, pamoja na maneno mengi yanaweza kasemwa zaidi. Siri gani ipo kwa Aishi Manula na una control vipi maneno ya watu kwenye mitandao ya kijamii?
Binafsi naweza kusema Mwenyezi Mungu amenijalia hicho kitu, na mimi ni binadamu kama binadamu wengine tu ambao wanaweza wakikwazwa, wanachukia, wanakasirika, lakini Mwenyezi Mungu namshukuru kwa asilimia kubwa amenifanya niwe mtu ambaye wa kukaa na kutafakari. Na muda mwingine jambo linaweza kawa baya, lakini nikajaribu kulichukulia kwa uzuri, japo kila mtu anaweza kahisi hili jambo ni baya. Kwa hiyo ile namna ambavyo nalichukulia jambo ndio linaweza likawa linanifanya niwe nakaa kimya na naona, na kila kitu mara nyingi naamini kinakuja kwa sababu. Kila kitu kinakuja kwa sababu, watu watazungumza kwa sababu, kila kitu. Yeah, kwa hiyo ukijua kama kuna sababu ya watu kufanya hivyo, haiwezi kuhitaji wewe uweze kuonyesha chuki yako au kuonyesha hasira zako mbele za watu ambao hawawezi kuthamini hasira zako wala hawajali kuhusu hisia zako. Kwa hiyo kwa hiyo muda mwingine haina haja wewe kuonyesha hasira zako ikiwa wao hawawezi kujali hasira zako.
Okay, sawa. Kipindi umekaa kwenye injury ukawa unapata matibabu. Najua unapata matibabu ulikuwa unaishi maisha ya kawaida nyumbani. Tumeona ukienda Morogoro, ukienda wapi, ukijiachia hivyo, lifestyle yako ukionyesha katika namna hiyo. Kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya zaidi ukiachilia mbali mpira ulishaweka pembeni, inamaanisha kwamba upo kwenye matibabu. Kitu gani ambacho ulikuwa unapenda sana kukifanya kipindi ambacho kwenye injury unapata matibabu?
Yeah, kitu ambacho nilikuwa napenda ni vile kuwa nyumbani. Namuona mama, niko na wife, niko na mtoto, brothers nawaona, na watu wengine sehemu ambao nimezaliwa, sehemu nimekulia, nimesoma hivyo. Kwa hiyo mara nyingi naamini nyumbani ndio sehemu sahihi kwangu kwa kuweza kupumzika, kuweza kupata kumbukumbu nzuri, kumbukumbu mbaya, na mara zote nikiwa nyumbani ni sehemu ambayo naifurahia zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote.
Na maneno ya watu kwamba Aishi mbona anaposti nyumba kama hii, hajajenga nyumbani kwao nini? Mno unajua uko unaona pia kwenye mitandao.
Yeah, yes, nilikuwa naona, lakini kwangu sio jambo la msingi. Yeah, sio jambo la msingi. Mtu akisema Manula hajajenga kwao, kwangu sio jambo la msingi wala sio kipaumbele.
Kuna ukweli wote jua hilo?
Sio kipaumbele kwangu.
Wajibu au kutowajibu?
Yeah, sio, kwa sababu kama nilivyosema, jambo liwe zuri, liwe baya, ukiwajibu jambo ambalo mtu hawezi kujali, hajali chochote kuhusu wewe wala wewe hujali chochote kuhusu yeye, wala halina maana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mtu akisema hujajenga kwenu, yes, kama yeye kajenga, Mwenyezi Mungu kamjalia, inshallah, jambo ndio jambo la msingi, kwa sababu tunafanya kazi, tunahangaika ili tuweze kusaidia familia zetu. Kwa hiyo kama yeye kasaidia familia yake, kajenga kwao, hilo ndio jambo la msingi ambalo anatakiwa aliendeleze. Kwa hiyo kama Manula hajafanya hivyo, basi ndo maisha yalivyo, kwa sababu kila mtu anafanya kile ambacho amejaliwa. Huenda Manula hajajaliwa. Sasa kama hajajaliwa atafanya nini?
Okay.
Hey.
Sawa. Hili la mwisho kabisa Aish. Unajua tunaangalia perception ya watu wanachokizungumza kwenye mitandao na vingine vingi, hasa kuhusiana na kipa mwenzako Ayoub, si ndio? Wanasema kwamba Ayoub kaja kuchukua nafasi ya Manula na nini. Hivi wewe unapokeaje maneno kama haya ya watu mitandaoni? Mashabiki.
Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye maamuzi hatima ya kila binadamu kwenye ulimwengu. Kwa hiyo mimi ni nani? Kama nafasi ni yake, mimi ni nani?
Okay.
Nothing.
Okay.
Hey, no, yani ndo maisha, kama nafasi ni yake mimi ni nani?
Okay.
Kwa kikubwa nafasi yake, tunamuombea dua, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kuona timu inafanya vizuri.
Timu
Na mimi nimesajiliwa pale ili timu ifanye vizuri. Kwa hiyo yeyote atakayekuja kwenye timu na akapata nafasi ya kucheza, basi tutakiwa tumuombee dua, tuiombee mema klabu, kwa sababu klabu imesajili wachezaji wote kuhakikisha klabu inafika malengo.
Kwa hiyo yoyote atakayesajiliwa tunashirikiana kuhakikisha timu inafika malengo.
Sawa. Nashukuru sana kwa muda.
Hakuna mkubwa kuliko timu. Timu ndio iko juu. Kwa hiyo timu ikisema tunamsajili Manula, tunamsajili nani nani nani, yes. Na ndio maana tuko pale kwa ajili ya kuhakikisha timu inafanya vizuri.
Sawa, nashukuru sana.
Asante brother.
Tunaisubiri hiyo tarehe, siku ya uzinduzi wa simu mpya kutoka Tecno.
Yes, wajitokeze kwa wingi wanafunzi, nunueni tiketi. Nadhani mtafurahi, mtaenjoy na hamtojutia kitu ambacho watakifanya.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.